Promover TV, a home of testimonies.
Leo ninakuletea huyu Yesu wa haki.
Amen.
Yesu wa haki.
Wa haki.
Yesu ni mwenye haki. Haleluya.
Amen.
Hebu geuka mwambie jirani yako, unajua kama Yesu ni mwenye haki?
Unajua kama Yesu ni mwenye haki?
Amesemaje?
Anajua.
Anajua au hajui?
Yes. Anajua.
Leo nakuletea Yesu mwenye haki. Unajua wakati ninafundisha toka tulipoanza ya kwamba huyu Mungu wa kweli kama ambavyo amejieleza yeye mwenyewe kutoka katika kitabu cha Yohana 17 na mstari ule wa 3, akasema kwamba na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Haleluya.
Amen.
Naomba tutulize watoto au wanaocheza hapo kwenye shimo. Watoto wanaocheza kwenye shimo watoke. Na hapa pia sitaki hizo kelele. Jamani, tuko na Promover TV mahali hapa. Kama ambavyo mnaona tunaonekana dunia nzima kutokea Kizugwangoma.
Oh yes.
Dunia nzima sasa hivi inatutazama. Kuna watu wanatutazama kutoka Ujerumani, kuna watu wanatutazama kutoka Marekani, na hata jana nilipata simu moja kutoka Marekani. Tena nikaalikwa kwenye mkutano huko Marekani mwezi wa 11.
Wow, wow, wow.
Haleluya. Lakini waliniona kupitia mahali hapa.
Hallelujah.
Kuna watu wako Australia, kuna watu wako Italy, Rome pale, wanatuangalia saa hii.
Oh yes.
Kwa hiyo tafadhali, tafadhali kaa kwa utulivu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kaa kwa utulivu, maana dunia inaangazia Kizugwangoma saa hii.
Yes.
Watu wanatazama Kizugwangoma saa hii.
Oh yes.
Wanasikiliza injili unayosikiliza wewe namna hiyo hiyo, na wanakuona ukiwa umekaa hapo kwenye kiti.
Oh yes.
Maana kameramani anapogeuza kamera na kutazama, watu wanakuona kule. Wanaona mama pale una mtoto yule anakunywa maji, huyu anazungumza, huyu anamwambia mtoto wake nenda huko dukani kanunue pipi wakati uko mkutanoni. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo jaribu kutulia. Watoto hapa sitaki kelele hapa. Nimesema tunaonekana huko Ulaya. Amina. Yes, kuna watu wako Nigeria wanatufuatilia mahali hapa. Kuna watu wako Botswana, kuna watu wako Libya, kuna Wapakistani pia wako wanatufuatilia sasa hivi dunia nzima kutokea hapa Kizugwangoma. Utukufu namna gani Mungu ameuleta katika viwanja vya Kizugwangoma. Na kama sikosei ni kwa mara ya kwanza Kizugwangoma inaonekana live duniani. Haleluya. Amen.
Amen.
Nilisema kwamba uzima wa milele ni kumjua Yesu Kristo aliyekufa msalabani. Alipokufa msalabani, kama ambavyo nimewafundisha siku zote hizi tukiwa mahali hapa, alikufa ili akununue wewe uwe na haki tena ya kuitwa mtoto wa Mungu.
Oh yes.
Tukafundishwa kwamba wote waliompokea Yesu aliwapa uwezo kufanyika wana wa Mungu.
Uwezo wa Mungu.
Haleluya.
Amen.
Aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Labda mtu mmoja atasema, kwa nini? Kivipi? Kama mimi nimeumbwa kwa mfano wake na kwa sura yake, mbona anipe uwezo wa kufanyika mwana wake tena? Kwa sababu mzazi huwa anafanana na mtoto wake, ama mtoto huwa anafanana na nani?
Yes. Na mzazi.
Na mzazi wake, si ndio? Na mimi nikawaambia kwamba hata ukiniona mfupi na tuvigimbi, babangu wa mbinguni yuko hivyo hivyo, maana nimeambiwa nimefanana naye. Haleluya. Wewe kama mwembamba ujue babako yuko hivyo hivyo, mtu asikubeze wala asikutweze.
Amen. Hivyo hivyo.
Haleluya. Ndio maana unaona pamoja na ufupi wangu na udogo wangu akasema wewe ni rungu langu na silaha za vita vyangu.
Yes.
Haleluya.
Amina.
Nataka uende ukatangaze injili,
Amen.
Yeah.
waambie watu wengine namna gani nawapenda, na ndio maana niko mahali hapa.
Ndio. Yes.
Nisikie mtu akisema amin.
Amina.
Amen.
Amekufa msalabani kwa ajili yangu na yako, ili tufanyike upya kuwa watoto wa Mungu.
Ndio.
Huyu Yesu ni nani? Na huyu Yesu anawezaje kunisaidia mimi? Mbona naishi maisha ya shida? Mbona naishi maisha ya tabu? Ninasikia sikia tu anatajwa huyu Yesu ya kwamba anaweza, ya kwamba anaponya, ya kwamba anasaidia, lakini anawezaje kunifaa mimi ambaye ni mdhambi, ambaye ni kahaba, ambaye ni mwizi, ambaye ni mwasherati? Anawezaje?
Tuambie mwalimu.
Amen.
Amen.
Twende tukasome kutoka katika kitabu cha Yohana. Yohana sura ya 14 mstari wa 6. Yohana 14 na mstari wa 6.
Yohana 14 na mstari wa 6 unasema, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Nasemaje? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Mtu haji kwa Baba
Mtu haji kwa Baba
ila kwa njia ya mimi.
Ila kwa njia ya mimi.
Amen.
Yesu anasema kwamba yeye ndiyo njia ya kweli na uzima, na ya kwamba hakuna mtu yeyote anayeweza kumfikia Baba, yani Mungu aliyeumba mbingu na nchi, pasipo kumpokea yeye. Ndiyo maana wewe mkazi wa Kizugwangoma akakupa nafasi ya kuweza kusikia ujumbe wa neno lake katika viwanja hivi kwa siku hizi zote 6 zilizopita, ili uweze kumjua yeye na utambue ya kwamba uzima wako unategemea vile ambavyo utakabidhi maisha yako kwa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Ndio. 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 Yes. Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Utasema, mbona mimi ni mwenye dhambi? Nawezaje kupeleka maisha yangu kwa Yesu? Nimekuwa nikitoa ushuhuda wangu mahali hapa ya kwamba nilikuwa mwizi, nilikuwa tapeli, nilikuwa kahaba, nilikuwa mganga feki, mpigaji, muuza madawa na mtumiaji, lakini huyo Yesu alinitoa kutoka huko akanileta uzimani.
Ndio. Yes.
Na leo nakutangazia anaweza kukutoa hata wewe, maana yeye ni Yesu wa haki.
Amen. Ndio. Yes.
Amekuja duniani kwa ajili yako.
Amina.
Anajua wewe ni mchawi, anajua wewe ni mwizi, anajua wewe ni kahaba, anajua wewe ni mwongo, anajua wewe ni mtukanaji, ni mwenye tabia zisizofaa, lakini ameruhusu usikie ya kwamba yeye ni wa haki.
Ndio. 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 Yes.
Anakupenda, anaweza kukurekebisha, anaweza kukutengeneza tena, hata mahali ambapo watu walikudharau watakuheshimu tena.
Ndio. Amina, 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 amina. Yes. Ndio.
Nisikie mtu mmoja akisema amin.
Amen. Amen.
Amina Apostle.
Amen.
Tukasome kitabu cha Yohana tena mstari ule Yohana ile ya 8 mstari wa 3 mpaka wa 11, ndipo utajua kwamba huyu Yesu anakuwa wa haki kwa namna gani na kwa kiasi gani.
Ndio. Ndio.
Hebu soma hapo.
Yohana sura 8 na kuanzia mstari wa 3 mpaka 11 inasema,
Ndio.
Inasemaje?
waandishi na Mafarisayo
Waandishi na Mafarisayo
wakamletea mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi.
Mwanamke aliyefanya nini?
Aliyefumaniwa
Aliyefumaniwa katika
Mwanamke aliyefanya nini?
katika uzinzi.
Aliyefumaniwa katika uzinzi.
Aliyefumaniwa katika uzinzi.
Kanisa, mwanamke aliyefanya nini?
Aliyefumaniwa katika uzinzi.
Kumbe mwanamke aliyefumaniwa anaweza kupelekwa kwa Yesu, si ndio?
Ndio.
Amen.
Na mimi nimekuja mahali hapa kwa wewe ambaye ulishafumaniwa, umefumaniwa na umefumaniwa tena, nimekuleta kwa Yesu kupitia maneno ya uzima.
Ndio. Yes.
Maana yeye ni Yesu wa haki.
Ndio.
Ataamua kesi yako, atasawazisha kesi yako, atakufanya kuwa safi tena.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Endelea.
Wakamweka katikati.
Wakamweka katikati.
Wakamwambia, Mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa akizini.
Wakamwambia, Mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa akizini.
Basi katika Torati
Basi katika Torati
Musa alituamuru kuwapiga kwa mawe wanawake namna hii.
Musa alituamuru kuwapiga kwa mawe wanawake namna hii.
Nayo wasemaje?
Nawe wasemaje?
Nao wakasema neno hilo wakimjaribu,
Naye akasema. Walisema neno hilo kwa kumjaribu,
ili wapate sababu ya kumshtaki.
ili wapate sababu ya kumshtaki.
Lakini Yesu akainama,
Lakini Yesu akainama,
akaandika kwa kidole chake katika nchi.
akaandika kwa kidole chake katika nchi.
Nao walipozidi kumhoji,
Yes.
alijiinua, akamwambia, yeye asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza wa kumtupia jiwe.
Alijiinua, akamwambia, yeye asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza wa kumtupia jiwe.
Akainama tena, akaandika kwa kidole chake katika nchi.
Akainama tena, akaandika kwa kidole chake katika nchi ardhini.
Nao waliposikia wakashtakiwa na dhamira zao, wakatoka mmoja mmoja,
Nao waliposikia wakashtakiwa na dhamira zao, wakatoka mmoja mmoja,
wakianzia tangu wazee
wakianzia tangu wazee
hata wa mwisho wao.
hata wa mwisho wao.
Akabaki Yesu pekee,
Akabaki Yesu peke yake,
naye yule mwanamke amesimama katikati.
naye yule mwanamke amesimama katikati yake.
Yesu akajiinua asimuone mtu ili yule mwanamke,
Yesu akajiinua asimuone mtu yeyote ila yule mwanamke pekee.
akamwambia, mwanamke,
Akamwambia, mwanamke,
wako wapi wale washtaki kwako?
wako wapi wale washtaki wako?
Je, hakuna aliyehukumu kuwa na hatia?
Je, hakuna aliyekuhukumu kuwa na hatia?
Akamwambia, hakuna, hakuna Bwana.
Akamwambia, hakuna, hakuna Bwana.
Yesu akamwambia, wala mimi sikuhukumu,
Yesu akamwambia, wala mimi sikuhukumu, enenda zako,
enenda zako, wala usitende dhambi tena.
wala usitende dhambi tena. Haleluya.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo hapa tunaona kwamba huyu mwanamke alikuwa akitenda dhambi, sawa, lakini alipokuwa akitenda dhambi, watu hawa wakamchukua kwa kuwa walizani wao ni wasafi, wakampeleka kwa Yesu Kristo ili kwenda kumshitaki ya kwamba tumfanyeje, maana alitakiwa apigwe kwa mawe, maana yeye ni mzinzi.
Mm. Ndio. Mm. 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 Mm.
Labda niulize, kuna mtu anazini peke yake?
Mm. Hapana.
Kanisa, kuna mtu anazini peke yake?
Hapana.
Mwanamume aliyekuwa anazini naye alikuwa wapi?
Hapo sasa.
Mbona hawakuleta na huyo mwanaume?
Mhm.
Wakamleta mwanamke pekee.
Mhm.
Na Biblia inasema walifanya hivyo ili kumjaribu Yesu Kristo.
Mm.
Lakini Bwana Yesu anasema akainama chini, akaandika.
Ndio. Ndio.
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Wanazuoni wanasema wakati Yesu alipoandika chini, kwanza aliwaambia yule ambaye hana dhambi katikati yenu na awe wa kwanza kumpiga mawe.
Mm. Ndio.
Kwa sababu yeye ni Yesu wa haki.
Oh yeah.
Yeye anaona mpaka ndani ya moyo wa mtu.
Mm.
Alafu akainama tena, walipokuwa wakizidi kumsonga, Bwana akaandika katika ardhi, akaanza kuandika.
Mm. Yes. Mm.
Wanazuoni wanasema wakati Yesu anapoandika katika ardhi, wale watu wakawa wanaangalia, huyu Bwana mbona ametudharau, anaandika kitu gani?
Mm.
Na sisi tumemwambia maneno haya ili tupate kujua atasema nini. Wakaanza kuangalia pale alipoandika, na walipokuwa wanaangalia wakakuta yule wa kwanza ameambiwa, wewe ulizini jana pia.
Ha ha.
Akakuta mwingine ameambiwa, hapo ulipo umekopa hela za mtu na hujamlipa.
Mm-mm.
Akakuta mwingine ameambiwa, wewe ni muongo.
Mm.
Akakuta mwingine anaambiwa, na wewe mwenyewe ushai kulala na huyu mwanamke. Akakuta mwingine ameambiwa, wewe ni mwizi.
Mm-hmm. Mm.
Mwingine akaambiwa, hapo ulipo umebeba ilizi mzigo, ilizi inapumua, ilizi inatoka moshi.
Ish. Yawe. Mm.
Akaambiwa mwingine, wewe mwasharati.
Mm-mm.
Wakawa wanasoma, kila mtu anaposoma anakutana na dhambi yake aliyoitenda.
Mm-mm.
Ndio maana Biblia inasema wakachomwa dhamira zao.
Mm. Ndio.
Kwa nini walichomwa dhamira zao?
Mm-hmm.
Waliona matendo walioyatenda, afadhali na yule mwanamke kuliko wao.
Ndio. Mm. Mm.
Haleluya. Leo nataka nikutangazie, haijalishi ni shitaka gani uliloshitakiwa na watesi wako, yupo Yesu wa haki anayeweza kusawazisha kesi yako.
Amen. Mm. Mm. Ndio. Amen. Amen.
Nisikie mtu mmoja akisema amina. Haijalishi kesi ya ugonjwa, haijalishi kesi ya maradhi,
Amina, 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 amina.
Amen.
haijalishi kesi ya ndoa, haijalishi kesi ya kazi, haijalishi kesi ya kipato, Bwana
Ndio. Ndio. Ndio.
Amen.
Nisikie mtu mmoja akisema amina.
Amen.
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 Jana nilisema mniletei miwa, alafu nikasema hata karanga. Leo nimeletewa mua.
Kwa kweli.
Asante mwanangu. Alafu mbona nimewabembeleza wachawi? Nimewaambia niwekeni hata karanga zenye sumu nileteni. Hamtaki. Nirogeni niumwe jino, hamtaki. Basi mniroge niwape na hela, hamtaki. Asa nyinyi watu wachawi wa aina gani nyinyi? Basi okokeni wachawi.
Amen.
Okokeni.
Amen.
Hebu twende yote tena.
Wachawi, okokeni.
Haleluya.
Amen.
Nimesema angalau mnitilie hata sumu ni ile, maana najua ninayemtumikia amesema ya kwamba hata ni kila kitu cha kufisha hakitanidhuru kamwe. Na tena imeandikwa, mkuu ni yeye aliye ndani yangu kuliko yeye aliye ulimwenguni.
Yeah. Ndio.
Ndio maana kila wakati navimba mahali hapa.
Amen. Ehe.
Haleluya.
Amen.
Hey. Amen.
Kuna kesi gani washitaki wako waliokuletea?
Mm-hmm. Mm.
Kuna kesi gani washitaki wako walisema?
Mm.
Kuna mtu unaweza kuwa kwenye maisha yako kila unachokitenda kinaonekana sicho.
Mm-hmm. Mm. Ndio.
Unasemwa, unasimangwa, unachekwa, unadharauliwa, unadhurumiwa na vitu kama hivyo.
Mm. Mm. Mm.
Lakini nataka nikwambie yuko Yesu wa haki. Haleluya.
Amen.
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Tunapoleta mikutano kama hii, maana yake ni huyo huyo Yesu uliyemsikia mahali hapa ndiye aliyesema tulete.
Mm. Ndio. Ehe. Yes.
Anajua kuna watu wanasema wewe hufai kwenye jamii, lakini yeye ni Yesu wa haki, anaweza kusawazisha haki yake na wewe ukawa safi tena.
Mm. Ndio. Amina.
Haleluya.
Yeah.
Amen.
Amen.
Si nilisema hapa jamani, hata mimi nilikuwa na danga mpaka Dodoma huko.
Mm.
Nimesema sasa kama alinichagua mimi nije mahali hapa, maana yake we mdangaji mwenzangu unamhitaji Yesu na umpokee leo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Mm. Mm-hmm. Yes. Yes. Yeah.
Amen.
Yesu ana tabia ya kuwafuata watu. Hebu mwambie mwenzako, Yesu ana tabia ya kuwafuata watu.
Yesu ana tabia ya kuwafuata watu.
Alianza kutufuata, alitoka mbinguni akatufuata hapa duniani, si ndio?
Mm. Ndio.
Alikuja kututafuta.
Oh yes.
Lakini ukisoma Biblia kuna visa mbalimbali vinavyoonyesha Yesu anapopita kutafuta watu.
Mm. Ndio.
Kuna kisa nilisimulia jana kuhusiana na mwanamke Msamaria ambaye alipokwenda pale kisimani, Yesu alikwenda pale si kwa sababu alikuwa na kiu.
Eh. Ndio. Mm.
Tena akaona huyu nikiojiana naye wakati wanafunzi wangu wapo wanaweza kuleta maneno, anaweza kaona aibu, akawatuma wanafunzi wake wakanunue chakula mjini.
Ndio. Mm. Mm-hmm. Mm. Mm. Mm-hmm. Ndio.
Lakini si walikuwa wametoka huko huko, mbona hawakununua chakula?
Kweli. Hapo sasa.
Lakini alikuja Samaria kumtafuta mwanamke kahaba aliyekuwa analala na wanaume za watu, aliyekuwa anazini ovyo.
Ndio. Amen. Ndio. Mm.
Akamwambia, ukinipokea mimi nitakupa maji ya uzima, wala utaona kiu tena.
Mm. Mm. Ndio. Tena.
Jioni ya leo, mkazi wa Kizugwangoma, yule Yesu yuko mahali hapa, ananena kupitia mimi ya kwamba haijalishi ni dhambi gani umetenda, yeye anakupenda, yeye ni wa haki, anataka kuokoe, anataka kusafisha, anataka kufanya kuwa mpya.
Yes. Amen. Amina. Yes. Eh. Aha. Ndio. Ndio. Yes. Yes. Yes.
Amen.
Mpokee leo.
Amen.
Amen. Amina. Ooh. Ooh.
Lakini pia kuna yule mwenda wazimu ambaye alikaa katika makaburi.
Ehe. Ndio. Mm.
Biblia inasema huyo mtu alipokaa katika yale makaburi, hakuna mtu aliyekuwa na thubutu kupita njia hiyo, maana kila kamba waliokuwa wakimfunga alikuwa anaikata, na watu wakipita pale anawajeruhi, na yeye Wenyewe anawajeruhi.
Ndio. Kweli. Mm. Kweli. Mm. Mm. Mm.
Lakini Biblia yangu inaniambia Yesu aliingia katika chombo.
Ndio. Yes.
Walipomaliza kulisha watu, anawaambia wanafunzi wake, twendeni ng'ambo, sehemu ambayo wale wanafunzi hawaijui.
Mm. Twende mpaka ng'ambo. Ndio.
Wanajaribu kumuuliza, Bwana tunaenda wapi?
Mm-hmm.
Anawaambia twendeni ng'ambo.
Yes.
Kumbuka ya kwamba hilo eneo kulikuwa hamna mtu anapita, lakini Bwana Yesu akatweka nanga eneo hilo, alafu akashuka, alafu akaelekea ile njia ambayo watu walikuwa hawapiti.
Eh. Mm. Ndio. Yes. Amen. Mm. Ndio. Ndio.
Akakutana na yule mwenda wazimu, na mara alipokutana naye yule mwenda wazimu akajua kwamba huyu ni Yesu.
Mgerasi yule. Mm. Mm. Ndio.
Yaani zile roho chafu ndani yake zikasema, tuna nini nawe mwana wa Daudi?
Ndio. Mm. Mm.
Umekuja kututesa kabla ya wakati wetu.
Ndio.
Akawasihi wamtoke, wakaomba kuingia katika nguruwe.
Mm. Ndio.
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Tuambie.
Inawezekana umeachwa kwenye jangwa la upweke.
Mm. Ndio.
Jangwa la upweke, kama huyu mwenda wazimu ambaye njia yake kulikuwa hakuna mtu anapita, lakini hiyo siku Yesu mwenyewe alipita.
Mm. Mm. Ndio. Yes.
Na pengine leo huyo Yesu anasema na wewe kwa huo upweke wako, kwa hiyo shida yako, kwa huko kukataliwa, kwa huko kukimbiwa, leo yuko mahali hapa kukutana na wewe, umpokee leo.
Amen. Hey. Ndio. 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 Amen. Yes. Amen.
Biblia inasema Bwana Yesu akamponya yule mtu, na wanakijiji waliona yule mtu amekaa amevikwa nguo anakula, yuko vizuri.
Mm. Mm-hmm. Ndio. Mm. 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 Mm.
Haleluya.
Amen.
Nataka nikwambie kitu kimoja, kufika kwako mahali hapa haujafika bure.
Ndio. Yes.
Kuna Yesu ambaye anataka kubadilisha ile hali ambayo watu walizoea.
Amen. Yes.
Walizoea kukuona ukitembea unachechemea, walizoea kukuona ukienda kukopa dukani kwa Mama Gudi, walizoea kukuona ukienda kuombaomba, hata moto unaenda kuomba nyumba ya jirani.
Ndio. Ndio. Ah.
Lakini Yesu anataka kuondoa hiyo hali leo.
Yes.
Anataka kukufanya kuwa mpya tena, anataka kukutengeneza ili wale wanaokudharau wapate kushangaa.
Eh. Ndio. Ndio. Eh. Eh. Amen.
Nisikie mtu mmoja akisema amen.
Amen. Amina.
Lakini kuna mtu mwingine tena ambaye huyu Yesu wa haki alienda akamtafuta katikati ya kundi la watu.
Mm-hmm. Mm. Ndio.
Huyo mtu alikuwa anakaa katika kisima cha Bethesda.
Yes.
Biblia yangu inaniambia huyo mtu alikaa pale miaka 38.
Eh. Mm. Mm-hmm. Ndio.
Na Biblia hiyo hiyo inaniambia tena Yesu alianza huduma yake akiwa na miaka 30.
Mm. Mm. Hapo sasa.
Kwa hiyo ndio kusema ya kwamba kama Yesu alimponya mtu yule, ina maana mtu yule alikuwa na mateso na alikaa katika hicho kisima wakati hata Yesu hajazaliwa.
Mm. Mm. Ndio.
Lakini Bwana alimuona kutokea mbali, akaona imani yake, akaona tumaini lake.
Oh yes. Ndio. Ndio.
Maana kukaa miaka 38 unangoja kitu fulani si kitu kidogo.
Mm, si mchezo. Kwa kweli.
Wengi tunakata tamaa njiani, wengi tunaishia njiani, wengi tunachoka, wengi tunashindwa kuvumilia.
Ndio. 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 Kweli.
Lakini yule mtu alikaa miaka 38 kwa imani ya kwamba ipo siku mtu mmoja atakuja kunibeba, atanitia katika kisima na mimi nitaponywa.
Eh. Amina. Mm. Mm. Ndio. Oh yes. Ah.
Na ile siku ilipofika, Bwana Yesu aliwaacha wote waliokaa katika kile kisima, akamfuata yeye, akamwambia, nakwambia jitwike godoro lako na uende.
Amen. Ehe. Ndio. Amen. Ndio. Mm. Mm. Amen. Amen.
Kwa nini hakumwambia labda ngoja nikoroge maji, labda mpaka niite watu, labda niite malaika?
Mm. Mhm. Mm.
Kwa sababu Biblia inasema malaika huwa anashuka kwenye kile kisima alafu anakikoroga.
Mm, anatibua. Ndio.
Sasa yeye Bwana mbona hakusema malaika na kuita njoo, nenda pale koroga kisima, alafu we mwingine nyanyua huyu tupia huko?
Mhm. Shuka, koroga maji, zama humo. Eh.
Hakusema hivyo, maana yeye ana njia nyingi za kutenda.
Ndio. Oh yes.
Anamtendea huyu hivi, anamtendea na mwingine vile, anamponya huyu kwa staili hii na mwingine kwa staili ile.
Amina. Amina. Eh. Ndio.
Leo amekuja akutendee kwa namna tofauti.
Eh. Amen.
Nisikie mtu mmoja akisema amina. Ratata hikusutata hibrusatata hakosatata leketa.
Amina. Mm. Kila mmoja kwa namna yake. Rika pasaya.
Ndio maana usizoee muujiza. Haleluya.
Oh yes.
Usizoee muujiza.
Mm.
Unaweza kuona huyu ametendewa hivi na mwingine akatendewa vingine.
Mm-hmm. Mm.
Ndio maana huwa tunakataa wale mitume na manabii feki wanaojifanya kusema mafuta maji chumvi, mafuta maji chumvi.
Ndio. Eh.
Kuna mahali Yesu alitumia chumvi, ndio chumvi ilitumika kwenye Biblia namaanisha, lakini kuna mahali mafuta yalitumika na kuna mahali ilitumika tope la udongo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ni kwa kadri Roho Mtakatifu anavyoongoza, lakini sio kanuni ya kwamba lazima tutumie maji na mafuta.
Ndio. Ehe. Ndio. Ehe. Mm.
Yesu pekee anatosha.
Yes.
Nisikie watu wakisema amina.
Amen.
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 Anatenda kwa njia tofauti, lakini kubwa, yeye ni wa haki, hawezi kuacha uonewe.
Oh yes. Mm. Amina.
Ngoja nikwambie mkazi wa Kizugwangoma, pengine unaweza kufikiri hiki ni kitu kidogo sana, kuona aka kamama kafupi kafupi aka katapeli na kaizi kazamani kanaongea hapa.
Mm. Ndio. Mm. Mm. Mm-mm. Mm.
Nataka nikwambie, nimeagizwa na yeye mwenyewe, maana amekuja kukutafuta kwa namna hii.
Sema. Oh yes.
Ni wewe ndiye aliyekukusudia, ni wewe ndiye anayekutafuta, ni wewe ndiye aliyenituma nikwambie.
Eh. Ndio. Ndio.
Ndio maana unaona umechomwa dhamira yako, au kukaa nyumbani kwako, au kuwa kazini kwako, au kwenda matembezi, uko mahali hapa kusikia maneno haya, maana ndiyo maneno unayoyahitaji.
Ndio. Mm. Ndio. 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 Oh yes. Ndio.
Nami nakwambia jioni ya leo, mpokee huyu Yesu wa haki.
Hey. Ndio.
Amen.
Amina. Amina.
Mpokee Yesu leo. Ninapohubiri mahali hapa, ninamaliza kazi yangu, kazi ambayo niliahidiana na yeye katika kitanda cha hospitali pale Amana, wakati ambao daktari alisema huyu hawezi kupona, hatuwezi kumuwahi, imebaki dakika 30 tu afe.
Mm. Ndio. Mm. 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 Mm.
Lakini nikiwa hapo nikasikia mtu anahubiri nyuma ya ile hospitali kuna makanisa kama matatu, sijui ni nani aliyekuwa anahubiri.
Mm. Ndio. Mm.
Nikasikia maneno ya uzima, nikakariri fungu la Zaburi 50:15 linalosema niite wakati wa mateso nami nitakuokoa, nawe utanitukuza.
Mm. Ndio. Mm. Mm. Yes. Amina.
Nami nikamuita Bwana, nikakariri hilo fungu, na leo nimepona.
Mm.
Ile nusu saa ilipita na miezi ikapita na miaka ikapita, na leo ninamtumikia sawa sawa na ahadi yangu niliyomwekea pale hospitali.
Yes. Ndio. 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 Amen. Amen. Ndio.
Ndugu yangu, unangoja nini?
Hapo sasa.
Mpokee Yesu leo.
Oh yes.
Ana njia nyingi za kutenda.
Amen.
Inawezekana wewe sio mgonjwa, lakini una shida nyingine.
Ndio. Ndio.
Nataka nikwambie hiyo shida yako, mponyaji ni Yesu pekee.
Mm. Amen.
Haleluya.
Amen. Ndio.
Jioni ya leo, nani ana shida?
Mm.
Nani ameteseka kwa muda mrefu kwa hali yoyote?
Mm. Ndio.
Kama uko mahali hapa, njoo, njoo, njoo tuombe na wewe.
Yes.
Njoo tuombe na wewe. Wewe ambaye una shida fulani inakusumbua kwa muda mrefu, pengine upati kazi.
Mm. Yes.
Ngoja nikwambie, inawezekana umeomba kwa muda mrefu kwa hilo tatizo lako, haukupata majibu.
Mm. Ndio.
Sasa nakwambia yale majibu ndo haya leo.
Eh.
Njoo, njoo,
Amen. Oh.
njoo,
Oh.
njoo,
Oh.
njoo,
Oh.
njoo,
Oh.
njoo,
Oh.
njoo, njoo, njoo.
Hallelujah.
Usisite.
Yes.
Hii ni kwa ajili yako. Ngoja nikwambie, unaweza kuwa una kidonda sehemu ambayo huwezi kumuonyesha mtu, lakini Daktari Yesu anaweza kukutibu na hatatangaza kwa watu kwamba ulikuwa na kidonda kwenye hiyo sehemu, maana yeye ni wa haki.
Hallelujah. Mm. Ndio. Amen. Yes. Hakuna. Yes.
Inawezekana una tabia ya kukojoa kitandani na wewe ni mtu mzima.
Mm.
Yuko daktari wa madaktari anaweza kuondoa hilo tatizo na hakuna mtu atamwambia.
Amen. Oh yes. Amen.
Inawezekana umekataliwa mara nyingi.
Mm.
Yuko Yesu Kristo wa haki, anaweza kukuinua viwango vingine.
Hallelujah. Amina.
Waliokudharau wakakusalimia kwa heshima.
Mm. Amina.
Asukula tarabalemenintisha ebilos kibi andalabalosa tata hekelantarabosa.
Rikopasaya. Oh, rigobasaya rabada. Rekesekete rakata.
Lakini huwa ninashangaa sana, wewe mama, wewe kaka, Wewe kijana, unaposikia sauti ya wito alafu bado unasita, unaanza kujiuliza uliza, unaanza kusema ni mimi au sio mimi, niende au nisiende.
Mm. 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 Ni wewe.
Nataka nikwambie jioni ya leo, anayekwambia usiende sio wewe, ni huyo shetani, ni hiyo roho ambayo imekukalia muda mrefu, inataka ikukalie wewe.
Mm. Mm. Yes. Mm. Ndio. Uendelee kuteseka.
Haleluya,
Amen.
uendelee kuteseka.
Mm.
Wakati Mungu alipoumba mbingu na nchi, alimuumba mwanadamu akamweka katika nchi, akasema nenda ukavitawale vitu vyote.
Ndio. Mm. Mm. Oh yes.
Kwa hivyo, kwa maana nyingine, hakuna kiumbe kingine kinachofanana na mwanadamu kinachoruhusiwa kukaa duniani.
Mm. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Kiwa katika mwili ni sisi tu.
Glory.
Kwa hivyo shetani anapoona kwamba hawezi kukaa na mapepo yake katika hii nchi, anatumia mwili
Mm.
Uliopondeka
wako ili utende dhambi, ili umkosee Mungu, ili uharibu maisha yako.
Mm.
Rita andarabosha tata.
Amen.
Unapotenda dhambi si wewe, ni
kwako
Yes.
ile roho chafu wewe unatumikishwa. Ni sawa na kwamba mtoto mdogo anakuambia niletee maji, we nenda kanichukulie simu yangu pale, we nenda kanifanyie hivi, we niogeshe.
Mm.
Ni sawa na mtoto mdogo, maana shetani ni simba asiye na meno.
Yes.
Nisikie mtu mmoja akisema amina.
Amina.
Mpokee Yesu leo.
Yes.
Asukula
pondeka
wewe uliye kule nyumbani, ikiwa una shida yoyote inakusumbua, njoo mahali hapo, usione haya, maana ni kwa ajili yako mwenyewe.
Amen.
Hautajutia uamuzi huo, hautajutia.
Oh yes.
kwako
Acha kwenda kwa waganga matapeli wanaokutapeli pesa.
Mm.
Umetapeliwa muda mrefu.
Mm.
Tazama hizo 10,000 10, 20, 30, 5,000 ulizotoa kwa waganga.
Mm. Mm.
Wao wanakula kuku, wewe unalala na njaa.
Hapo sasa.
Nataka nikwambie Mungu alipishi pesa. Haleluya.
Mm. Amen.
Ndio maana ukienda kwa mtumishi yeyote akakudai pesa kwanza, kimbia. Huyo ni pepo katika umbo la mwanadamu. Haleluya.
Amen.
Imeandikwa mmepewa bure, toeni bure.
Mm. Mm.
Haleluya.
Amen.
Lakini tofautisha na kutoa sadaka. Usiache kutoa sadaka ukasema kwamba wamesema toeni bure.
Yes.
Mungu mwenyewe amesema tutoe sadaka, maana yeye alianza kumtoa mtoto wake Yesu Kristo kama sadaka kwa ajili ya maisha yetu.
Hapo sasa. Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
kuabudiwa,
Hakuli mantarabosha tata lekepele tarabalo hosandarabo
Hallelujah.
unastahili Yesu kuabudiwa.
kesatata akobala tarababaya rekesetereboshina yandarabo rikapalakata. Ukiwa hapa mbele,
Oh,
Yes.
hebu fumba macho yako, fumba macho yako, fumba macho yako, usifumbue.
wanastahili.
Anza kutafakari ukuu wa Mungu maishani mwako. Anza kutafakari yale ambayo Mungu amekutendea, yale ambayo amekuepusha.
Yes. Yes. Yes.
Najua imeandikwa yeye si mwingi wa hasira, si mwepesi wa hasira, na ni mwingi wa rehema.
Mm. Yes. Wa rehema, yes.
Nilifundisha mahali hapa kwamba kama Mungu angekuwa na hasira, wakati unazini juzi usingetoka mahali pale.
Mm. Mm.
Wakati unaiba usingetoka mahali hapa.
Yes.
Wakati unasema uongo ungeanguka hapo hapo ukafa.
Mm.
Wakati unamsonya unamtukana mtu hapo hapo ungepata shida.
Mm.
Lakini yeye ni mwingi wa rehema, alikupa nafasi nyingine, na nafasi ndio hii.
Oh yes. Yes.
Wewe kaka pale kwenye mti, njoo mahali hapa, Yesu anakupenda. Njoo mahali hapa, Yesu anakupenda.
Yes.
Wewe mama, wewe dada, wewe mtoto pale, sogea mahali hapa, tunataka kuomba nawe. Njoo wewe kaka pale, njoo, Yesu anakupenda.
Hallelujah.
Njoo, Yesu anakupenda.
Hallelujah.
Njoo, Yesu anakupenda.
Hallelujah.
Wewe mama pale nyumbani, njoo, Yesu anakupenda. Anajua huzuni zako, anajua shida yako, anajua matatizo yako. Hapo ulipo hata nyumba yako haina amani. Njoo, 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 Yesu anakupenda. Kaka pale njoo. Unajitahidi utoke kimaisha lakini mambo hayaendi. Wengine wanafanikiwa lakini wewe uko pale pale.
Mm.
Njoo mahali hapa, kuna suluhisho.
Yes.
Nasema kuna suluhisho, maana Yesu wa haki yuko mahali hapa.
Yes. Amen.
Rakata esukumanterebalata ekobilanta ratata ereketata arokositata.
Amen. Amen. Oh, Rigabasaya. Rico pasakata rabada ragababa rada rabababa.
Biblia inasema ashupazae shingo itavunjika.
Yes. Yake. Mm.
Usishupaze shingo.
Oh yes.
Tuko mahali hapa kwa siku hizi 6 kwa sababu yako.
Mm.
Anakujua dada yangu, anajua shida zako, anajua dhambi, anajua udhaifu wako, anakupenda.
Hallelujah. Oh, rikapasa. Rikopasa ikairanderere.
Amekupa nafasi ya pili na ya tatu, maana yeye hajawahi Kuchoka na wewe rasa tata rikata
Rikopasa katarababa. Rababa. Baba. Oh, Risaya. Oh, Rigos Pila Mashandere.
sobolantarabale yeke malantarabale kata isatarabale rabo reke satata hebrakataya.
Rikopa Saikaya. Oh, Rimasaya. Rikopa Saikaya.
Nyosha mikono yako juu. Nyosha mikono yako juu. Yesu ni mwema. Yesu anakupenda. Mhubiri amesema wakati Yesu alipokuwa akiingia kwenye mlango wa kondoo, alipomuona yule mtu mpaka hiyo kitu, maandiko yanasema akamhurumia, akamhurumia, akamhurumia. Akamuuliza kitu, wataka kuwa mzima? Wataka kuwa mzima? Wataka kuwa mzima?
Kwa mzima.
Akasema, Baba, mimi sina mtu wa kunitia birikani wakati maji yanapokuwa yanatibuliwa.
Yes.
Lakini Yesu kwa huruma yake, kuna kitu kikubwa sana alikitenda pale. Akamhurumia, akamwambia, beba godoro lako na uende.
Ndio. Yes.
Kuna watu wamekalili namna ya kuponya kama alivyosema mtumishi wa Mungu.
Ndio.
Mungu anastahili za kwake.
Oh yes.
Walikuwa wanajua ya kwamba pasipo malaika manake hakuna uzima.
Ndio.
Madaktari wanaweza wakashindwa, lakini yupo Bwana wa mabwana ambaye yuko hapa leo.
Ndio.
Ana uwezo wa kutengeneza, ana uwezo wa kuponya, ana uwezo wa kukusaidia, ana uwezo wa kukuhuisha, ana uwezo wa kutenda jambo lolote, wala hazuiliwi na kitu chochote.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Na leo yuko hapa, yanataka wewe imani yako, uinue imani yako ili Bwana akapate kutenda, ili Bwana akapate kutengeneza, ili Bwana akapate kukuponya.
Amen.
Haijalishi ni kitu gani ambacho kimetendeka juu yako, haijalishi ni miaka mingapi ambapo unaona kabisa kwamba mimi siwezi, madaktari wameshindwa, lakini Bwana yupo hapa leo, atakwenda kukufungua leo, atakwenda kukuponya leo, atakwenda kukuinua.
Amen. Ndio. Ndio.
Riakara
Oh, Rigos
kaa tu katikati ya Bwana,
Yes.
kaa katikati ya uwepo wa Bwana.
Oh yes.
Riabosaka, nyosha mikono yako kwa imani kabisa,
Ndio Bwana. Ndio Bwana.
nyosha mikono yako kwa imani kabisa. Sema, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, nimesikia neno lako, nimesikia neno lako, nimesikia neno la uzima, nimelisikia e Bwana, na nimelielewa e Bwana, nimelielewa Yesu.
Bwana Yesu, nimesikia neno lako, nimesikia neno lako, nimesikia neno la uzima, nimesikia na nimelielewa e Bwana, nimelielewa Yesu.
Hivyo e Bwana, na ndiyo maana nimesogea kwako, na ndiyo maana nimekuja kwako
Hivi e Bwana, na ndio maana nimesogea kwako
Na ndio maana nimekuja kwako
kama nilivyo, kama nilivyo, kama nilivyo.
kama nilivyo, kama nilivyo, kama nilivyo.
Unanijua vyema Bwana, unanijua kuingia kwangu, unajua kutoka kwangu, unajua maisha yangu, unajua maisha yangu, unajua mateso yangu, unajua maumivu yangu, unayajua e Bwana.
Unanijua vyema Bwana, unanijua kuingia kwangu, unajua kutoka kwangu, unajua maisha yangu, unajua maisha yangu, mateso yangu, unajua, unayajua e Bwana, maumivu ya moyo unayafahamu Bwana, unayajua e Bwana.
Maumivu ya moyo unayafahamu Bwana, unayajua e Bwana. Ndiyo maana leo, ndiyo maana leo nimesogea kwako, nimekuja kwako, nimekuja kwako, maana ulisema, maana ulisema mtu yoyote hawezi kuja kwangu nikamtupa nje kamwe.
Ndio maana leo, nasogea kwako, nimekuja kwako, nimekuja kwako, maana ulisema mtu yoyote hawezi kuja kwangu nikamtupa nje.
Na mimi Bwana nimekuja kwako, usinitupe Bwana, usiniache Yesu, usiniache Yesu.
Na mimi Bwana nimekuja kwako, usinitupe Bwana, usiniache Yesu, usiniache Yesu.
Haijalishi, haijalishi ni mateso, ni mateso, nimeteseka miaka mingi, haijalishi madaktari wameshindwa, lakini Bwana haujawahi kushindwa, haujawahi kushindwa.
Haijalishi, haijalishi ni mateso, nimeteseka miaka mingi, haijalishi madaktari wameshindwa, lakini Bwana haujawahi kushindwa, haujawahi kushindwa.
Nisaidie Yesu, nisaidie Yesu, nisaidie Yesu, nisaidie Yesu, nisamehe Bwana, nisamehe Bwana yote niliyotenda kwa kujua, kwa kujua ama kwa kutokujua.
Nisaidie Yesu, nisaidie Yesu, nisamehe Bwana, nisamehe Bwana yote niliyotenda kwa kujua, kwa kujua au kwa kutokujua.
Naomba rehema yako, naomba rehema yako, nisamehe Bwana, nisamehe Bwana, nisamehe Bwana, nisamehe Bwana, nisamehe Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Naomba rehema yako, naomba rehema yako, nisamehe Bwana, nisamehe Bwana, nisamehe Bwana, nisamehe Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo, kuanzia leo Kataa, ninakataa nguvu za giza, nguvu za giza, mapepo, majini, majini
Kuanzia leo, kuanzia leo Ninakataa. Ninakataa. Nguvu za giza. Nguvu za giza. Mapepo. Majini. Majini.
yaliyoshikilia mwili wangu, yaliyoshikilia maisha yangu, yaliyoshikilia ndoa yangu, yaliyoshikilia ndoa yangu, yaniachie, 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 yaniachie.
Yaliyoshikilia mwili wangu. Yaliyoshikilia maisha yangu. Yaliyoshikilia ndoa yangu. Yaliyoshikilia ndoa yangu. Yaniachie. Yaniachie. Yaniachie.
Roho za kuzimu, roho za mateso, roho za mateso, achia, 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 achia kichwa changu, achia kichwa changu, achia kifua changu, achia tumbo langu, achia sasa, kila mizimu, kila mizimu ya uchawi, ya uchawi, ya uchawi, ya ushirikina, iniachie, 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 iniachie kwa jina la Yesu.
Yaniachie. Roho za kuzimu. Roho za mateso. Roho za mateso. Achia. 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 Achia kichwa changu. Achia kichwa changu. Achia kifua changu. Achia tumbo langu. Achia sasa. Kila mizimu. Kila mizimu. Ya uchawi. Ya uchawi. Ya uchawi. Ya ushirikina. Iniachie. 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 Kwa jina la Yesu.
Watumishi wa Mungu, naomba tusogee. Kuna nguvu ya Bwana iko juu yako.
Oh yes.
Kuna nguvu ya Bwana iko juu yako.
Ndio.
Kuna nguvu ya Bwana iko juu yako.
Ndio.
Kuna uwezo wa Bwana uko juu yako.
Ndio Bwana.
Kuna uwezo wa Bwana uko juu yako. Kuna uwezo wa Bwana uko juu yako. Kuna nguvu inapita hapo. Kuna nguvu inapita hapo. Hawawezi kusaika. Hawawezi kukaa.
Hawezi kustahimili.
Hawawezi kukaa.
Hawezi kustahimili.
Hawawezi kukaa.
Hawezi kustahimili.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina
Hawawezi kukaa. Hawawezi kukaa. Achilia tumbo lake, achilia tumbo lake, achia kichwa chake. Roho za mateso, roho za magonjwa, iko rabobo na kuamuru achia, na kuamuru achia.
Achia. Achia.
Watumishi wa Mungu, tupite tuweke mikono kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ndio Bwana.
Na achilia moto sasa, na achilia moto sasa, na achilia moto sasa, na achilia moto, na achilia moto, na achilia moto, na achilia moto, na achilia moto.
Ndio Bwana. Achia moto. Achilia moto. Achilia moto.
Toka, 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 toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Moto ndio huo. Moto ndio huo.
Na achilia moto, na achilia moto.
Aya, achia. Achia.
Yes, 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 yes. Roho za mateso, roho za mateso, roho za kishirikina.
Mara mara tatu.
Wachie sasa, wachie sasa, wachie sasa, wachie sasa, wachie sasa, wachie sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mara nne achia. Mara mara sita achia. Mara saba.
Wachilie, wachie, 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 wachie. Toka, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho za kuzimu achia, roho za kuzimu achia, roho za mateso achia, mapepo majini, maimuna sharifu, wachie mama yule, mwachie kijana yule, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achilia hii rababosaka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achilia sasa roho za mateso, roho za mateso, ulioshikilia tumbo lake, ulioshikilia kiuno chake, ulioshikilia miguu yake, achia sasa. Ulioshikilia pingili, kwa jina la Yesu. Kisukari na kuamuru achia, uliyepandwa ndani yake, kisukari achia, kisukari achia, kisukari achia, kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka, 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 kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Mwachie, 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 mwachie. Tayari, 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 tayari. Mwachilie, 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 mwachilie. Moto, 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 moto. Achia tumbo lake, achia tumbo lake, achia tumbo lake. Power.
Ajibuye maombi yetu.
Shika tumbo lake, shika tumbo lake.
Yupo Mungu mbinguni, ayajibuye maombi yetu.
Power. Yes. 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 Toka nje kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yupo Mungu mbinguni, ayajibuye maombi.
Roho ya mateso, roho ya mateso, roho ya kukataliwa, mwachilie sasa, mwachilie sasa, mwachilie roho ya kukataliwa, roho ya mateso, mwachie, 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 mwachie kila magonjwa yote, na amuru yachilie, na amuru yachie, amuru achia, toka kwa jina la Yesu.
Tunapoomba asikia, anajibu. Tunapoomba asikia maombi yetu.
Haya. Haya, nenda.
Tunapoomba asikia, anajibu.
Toka kwa jina la Yesu.
Tunapoomba Asikia maombi yetu, usikiaye maombi,
Jina la Yesu, kwa jina la Yesu, mwachie, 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 mwachie. Roho ya mateso, roho ya mateso, roho ya mateso, achilia mwili wake, achia tumbo lake, achia kichwa chake, achia sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
ujibuye kwa moto. Bwana mwaminifu, usikiaye maombi,
Toka, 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 toka kuanzia sasa. Riko seke, upokee majibu yako kwa jina la Yesu. Kila iko seke, kila kilio hakina nafasi kwa jina la Yesu.
ujibuye kwa moto.
Toka, toka, toka.
Bwana mwaminifu, ni wewe Yesu wa kuabudiwa,
Haya, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
ni wewe Yesu wa kuabudiwa, utukufu, heshima vina wewe Yesu, ni wewe Yesu wa kuabudiwa.
Toka, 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 toka. Yes, yes, yes. Toka. Sema, mwachie, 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 mwachie. Roho ya mateso, roho ya mateso, Maimuna Sharifu, Makata Subiani Kishimba, naamuru kwa jina la Yesu, achie maisha yao. Toka, toka, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila mizimu yote, mizimu ya mabibi, haya chomoka, mizimu ya kiganga, chomoka, chomoka.
Promover TV, a home of testimonies. Promover TV, a home of testimonies.